Kusitisha uhasama kati yao unaotokana na kung'ang'ania lishe ya mifugo hasa wakati wa kiangazi. Katika mkutano ulioandaliwa na shirika la UNDP kwa ushirikiano na Peace Net Kenya, jamii hizo zimebuni mikakati itakayohakikisha wanaweka akiba ya lishe ya mifugo wao na jinsi ya kugawanya bidhaa hiyo wakati wa kiangazi.
Na adui. Kila mmoja wetu akichukua hilo jukumu la kuleta amani, na tuendelee kuongea na tuongee na hata wale ambao tunazozana nao, mwishowe naamini tutaendelea kuishi kwa amani na umoja. Cha muhimu sana si hata si kuangalia kama hakuna amani, lakini kuongea na jamii tuone ni mikakati gani ambayo wanatumia kuhakikisha kuwa kuna amani kwa jamii, na pia kuhamasisha wenye walikuwa kwa mkutano umuhimu wa kuchunga kama pasture, nyasi, manake tumekuja kujua nyasi ndo sababu moja kubwa sana ambayo inavuruga amani.
Nataka ni amani kati ya jamii zote mbili ambao wamepakana upande wa Laikipia na upande wa Baringo.
Na ninashukuru Mungu kwa siku ya leo, kwa mkutano ya leo ya amani. Tunahitaji sana amani. Tumehangaika hapa kwa muda mrefu sana, hatuna amani, lakini tunahitaji amani. Tumeshukuru sana wakubwa wamekuja hapa, tumehudhuria hiyo mkutano ya amani.
Hapa Lera amani haijaharibika sana hapa Amaya, kwa sababu ile mbuzi ilichukuliwa juzi Logorate, bado tunaofuata. Tumepata zaidi ya mbuzi 70 sasa, na bado Jumatano tutaenda kuwachukua zingine.
Nataka kuendelea na mambo ya amani, kutengeneza wasee huko pa Pokot na Wasamburu pande hii, alafu ndio tukutane tutengeneze maneno ya amani. Leo kama vijana tumeamua amani ndio kila kitu.
Na familia 2,000 eneo la Karare, kaunti ya Marsabit zimepata afueni baada ya kampuni ya Kenya Dryland